Evans Monari amezikwa leo nyumbani kwake katika kaunti ya Nyamira katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali walioiliwaza familia.
Na Monari alimiminiwa sifa kwa ukarimu wake na ari ya kuhakikisha usawa katika jamii. Laura Otieno anaarifu zaidi.
Jamaa na marafiki walimiminika katika kijiji cha Nyakungu, kaunti ya Nyamira, kuhudhuria mazishi ya wakili Evans Monari aliyeaga dunia wiki 2 zilizopita baada ya kuugua kwa muda. Monari aliyekuwa wakili tajika alimiminiwa sifa kwa ucheshi wake na ukarimu uliomfanya kuwa na marafiki si haba.
When I came to Nairobi, and I was a little village boy, he guided me around, held my hand professionally and socially. And ultimately, Evans was to be my best man in my wedding.
Evans was the closest I knew to the near utopia. He lived in a universe of his own, and he was a free spirit, and he has left behind a huge legacy that all of us need to follow.
Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi aliyehudhuria mazishi hayo alitoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kutupilia mbali sheria ya kafyu iliyoongezwa kwa siku 30 mapema mwezi huu, akidai kuwa baadhi ya walinzi wanatumia kanuni hiyo vibaya.
Watu wanashikwa saa zingine wakitoka kazini, saa zingine wanakwenda mambo gumu, alafu wanafinywa pale. Kwa hivyo Fred Matiang'i, waziri wetu, tafadhali zungumza na mkubwa wa taifa Uhuru Kenyatta kwamba curfew tu, hata tukizingatia masharti mengine ya COVID, lakini curfew.
Monari aliaga dunia akiwa na miaka 58. Ameacha mjane, watoto 4 na mjukuu mmoja. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.